Nimeambiwa cousins wetu ni Wakale, Samburu, Masai, Turkana. The rest naona tu ni Mabantu bana. We, hii kitu ikiweza kuwa Bantus versus Nilotes vile Gachagua anajaribu kuifanya saa hii. Kwisha sisi, game over. Na Bantu ni wengi mama, Bantu nao ni wengi. Mabantu nao wametulemea walai. Manilotes hatuwezani sisi. Isikuwe hivyo Nilotes versus Bantu bana. Gachagua usitupeleke hivi. Tulikuwa nadhani hauna plan, lakini hii plan yenye umecome up nayo hii ya macousins hii ati Bantus. Sasa Waluya mnataka kutoa huko kwetu, waambie wao ni Bantu. Wakisii mwambie ni Mabantu. Wakamba ndio wao ni Mabantu. Surely Nilotes hatuko hii country. Hapa hata tunaenda kutafutana na Makushites, lakini Makushites pia ni kidogo sana. Kama ni Nilotes versus Bantu, hii ni game over. Game over. Hatuwezi manage bana. Mabantu wako wengi bana. Gachagua, sawa sawa.
The Kisiis are our cousins. The Luhyas are our cousins. The Kurias are our cousins. The Maasais are my in-laws. The Meru, the Embu are my brothers and sisters. William Ruto cannot dictate to me on how to relate with the family, and he should keep on family matters. He can relate with Raila Odinga. He calls him his brother. We don't have a problem. The Luhyas and the Luos have been calling each other Shemeji. Nobody has ever had a problem. Let me tell you where the whole of this thing is. This annoyance is the place of the mountain in Kenyan politics. The mountain, because of their numbers, where they are is a winning lot. William Ruto is bitter that he won the election with the mountain. The mountain has left him to join others. And that is why they are saying this cousin thing is a bad thing. But when the mountain voted for him, he was very happy.
Kama ningeulizwa, unaona hawa watu wanadanganya rais ati ni two term. Huyu kuanzia huyu Kindiki wake huyu mwenye alichagua yeye. Tuende Kimani wa Ichung'wah, huyo ni wa nne kutoka kwa serikali. Twende kina Joho, twende Oscar Sudi, twende kina Cherargei, twende kina Farouk Kibet, twende kina Wamurata, twende hao watu hey, ni wengi na ni wengi. Yani nyinyi wote mbona mtaki kumwambia ukweli? Ama ni pesa yake mnataka? Unajua lazima kuna kitu you are against something there. No, you are against something because haiwezekani kuwa watu kama 100 hamuoni hata mmoja amwambie tu ukweli vile ground iko. Ai, hawa Ruto bwana, hawa tutawacharaza viboko, watalala chini tuwacharaze, tuchukue viboko yenye imepakwa chumvi, tuwanyoroshe, tuwanyoroshe kabisa, tutawanyorosha. Danganyeni tu rais hapa, mdanganyeni tu kabisa, lakini wakati yenu inafika, Tutakuwa tunauliza mbona mlidanganya rais? Nyinyi tunaona sana na viburi mingi muache, eh? Hii Kenya tunaambia ni yetu sisi wote, si yenu peke yenu. Bure kabisa hawa watu.
Hey, Mr. One Time, tangu ufukuze Riggy G unalalanga kweli?
Uongo hiyo.
Uongo aje kwani halali?
Halali.
Allah. Allah.
Akinisikia halali.
Kwani unamfanyia nini hadi halali?
Hii jamani namsukuma.
Hebu msukume tuone basi.
Nimsukume? Wewe Kasongo. William Ruto wewe. Wewe Arap Mashamba.
Look at my face.
Wewe mwizi. Wewe muongo.
Kuna watu wanaongea mambo ya one term, two terms, three terms.
William Ruto is a one-term president.
Usitutishe ati rais a one-term president.
Wewe nyamaza pali watu wako na besi wanaongea.
Nani akose besi?
Si wewe ndiye hauna besi.
Unajua hii madharau ndio inasumbua tu watu na
Allah. Allah.
Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa besi mimi.
Besi hauna. Kwanza mturi huyu jamaa anaongea aje?
You see, these talks are not just a coincidence, and they are not mere talks. For people who have worked with Ruto, they will tell you that after every 3 to 6 months, he usually does something called credible polls to gauge his popularity with wananchi. So when you see people like Oscar Sudi saying that even if they go one term, the country will not die, jua kimeumana. When you see people like Sharin coming out to say that Mourinho should mediate between the Gen Z and the elders, ni ile karata ingine ya ukabila imekataa kufanya kazi. You know, they wanted to bring the tribal card to say Ruto's incompetence imeletwa because juu kuna kabila haitaki Ruto afanye kazi. When you go to Elgeyo Marakwet, mzazi mwenye amejifungua mtoto anaenda mtoto adungwe sindano ya polio, anaambiwa hakuna. How do you bring a tribe there? And ni kwao nyumbani. When you go to place like maybe Homa Bay, unakuta hakuna madawa kwa hospitali, hakuna vaccine ya watoto. How do you bring the tribal card? The tribal card cannot work because the incompetent ya Ruto, it is so obvious to everybody. My friend, let me tell you, after 25th June, Kenyans will go to maybe a latent stage. Latent stage is whereby Kenyans will no longer care about Ruto anymore. They will not care what he is doing ama hafanyi. Mambo ya Ruto wa Kenya walitoa kwa hati zao kitambo sana. Kitambo sana. That's why you see even the deputy president Kithure Kindiki is telling the agencies and people in charge of government projects, kama kuna project yote imebakisha 2.5 years, walete so that they can complete it very fast, because maybe that is the only thing wanaweza jitetea nayo after 2027, when Kenyans will be on the streets demanding for them to be arrested and to be arraigned in court for mega corruption. Unapoona ati State House inawekewa billions of money for renovation each year, billions. Hatujai sikia hizi vitu kama hizo. Hizo pesa zinaenda wapi? They are putting in their pockets. Ask people in Dubai, they will tell you that yani wa Kenya wanashinda foreigners wenye wako Dubai kununua manyumba huko. Wanashinda mpaka makampuni kununua manyumba huko. And we know even some of the governors who have wenye wana corruption proceeds wanaenda kununua manyumba Dubai, my friend. I'm telling you, mambo ya Ruto iliisha kitambo sana, kitambo sana. The guy has mismanaged this economy completely. Mpaka vitu kama education, basics. The guy has mismanaged kabisa kabisa. So when you see these people talking like that, oh, tukienda one term, hatutakufa, oh, sijui mjaribu kujenerate, there is a class war, oh, leteni projects kwanza tumalize, my friend. Mambo imeisha. It is done. Kaput. Kaput. You see these people, they thought the tribal card will eat. It will not eat. It is issues affecting Kenyans.
Yes, adhani ni stori za jaba, but mi nawaambia Kasongo anaenda home this year, 2025, by December, he will not be the president anymore. Walai walai. Hii story ya Albert Ojwang, people are not taking it lightly. It's like a combination of all the wrong things about this cover put into one. Abuse of power, corruption, watu kuuliwa, all these things in one, like as one incident. And the people are not happy. The guy was unpopular, but now I don't think there's any recovery. Anaenda home.
President William Samoei Ruto, wewe 2027 Wakenya wakutaki. Wewe enda nyumbani. Uende nyumbani, sisi hatukutaki. Kila Mkenya akutaki. William Samoei Ruto, Wakenya hawakutaki, wameamua wewe lazima uende. Yaani wameamua Ruto one term. Na utaenda. Tutajaribu vile ambavyo tunaweza, utaenda. Ruto hatukutaki. Hatukutaki wewe.
Nimekuja kusikiza ground.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
Hey, hii imeenda bana.
Ate ground inasemaje?
Hawa tutawaonyesha kivumbi, watashangaa.
Watabaki wanashangaa. Wanashangaa.
Watashangaa. Tuendelee na kazi bila break.
Kuzurura bila break.
Munasema kazi bila break. Ati mnasemaje?
Kufinish kuba? Kufinish ku?
Ati mnasemaje?
Kufinish kuba?
Leo ni kufinish kumalo. Kufinish kumalo.
Fanya namna hii, one term. One term. One term.
One term.
Hata Oscar Sudi rafiki yake, sababu kuna wengine pale kama Oscar Sudi hawaelewi Kiingereza sana.
Mumaisikia mahali nilisema ninaenda shule?
Let me teach you some English, bwana Oscar Sudi.
Wachana na Oscar Sudi, mtu hajaenda shule mimi hapa.
Nitanyorosha hao watu.
Ruto must.
Iko wengine nasikia wakisema ati Ruto must go. Go where?
Kazi yako ni kuuza hii jamii yetu kwa William Ruto.
Na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda.
Tukifukuza Ruto tufukuze wasaliti.
Tutaonana mundu kwa mundu. Niramera come baby come.
Kazi mo baby, kazi mo easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha, mimi kazi mo joy.
Niramera come baby come.
Walikuwa wanataka kutuingiza.
Shetani ashindwe.
Anapiga kelele, sauti yake hata sisikii. Sijui kama mwanamke naongea au mwanaume.
Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi. Ukiniangalia vizuri.
Lakini tunataka uongee na sauti nzito, sio sauti kama ile haipo.
Nani akose base?
Tukuletee chang'aa ya Wakisii hapa ipanue moyo kabisa, uongee na sauti nzito.
Najua tulikuwa kule Dadadabasa, pia tukakuwa kule Kenya, tumekuwa kule Isiolo Town, leo tuko hapa.
Before you start introducing me to, oh, you look like you don't have a base, oh, you don't. Na wanielewi vizuri, watanielewa. And I'm telling you hawatawezana na sisi.
Harambee! Wewe Ruto,
Hakuna mtu atapata kura ati kwa sababu alikuwa na matusi mingi.
Lazima wewe ukuwe one term.
Kwani wewe ni Mungu?
Kama Mheshimiwa William Ruto anataka tamu ya pili, mambo ni mbili. Either arudi shule akasome, huko ndio atapata tamu ya pili, ama muweke jela amalizie tamu ya pili hapo ndani.
Wanagawanya watu.
Kwenda mkutano yake ni ngiri 2, kumsikiza. Kupiga makofi ni 1000. Kucheka ni 500.
Hiyo biashara yao ilizama. Na mimi nataka niwaambie watazama na kuzama na kuzama.
Nisizame Yesu uniokoe.
Watazama na kuzama na kuzama, kwa sababu Kenya haina nafasi ya wafisadi, watu ambao hawajui kufanya kazi na watu wa kugawanya watu kwa mambo ya ukabila.
Akinisikia halali.
Am I a madman?
Hii jamani namsukuma. Nimsukume. Nimsukume. Nimsukume.
Tuende mosmos, twende polepole. Hii dunia ni ya Mungu. Alafu wakati wa kampeni tunyoroshane.
Kindiki does not scare anyone. He doesn't scare anyone because he knows.
Na I'm telling you kuna mtu atashikwa na kigugumizi.
Niramera come baby come.
Can you immediately resign? You are not fit to be in that docket. Please, I beg you, it is not personal. And if you think I'm joking, you are a well-read man. You know that in 2011, in Tunisia, a street hawker by the name of Mohamed Bouazizi was killed. And people came into the streets, and the government of President Ben Ali was overthrown. You truly don't know what you're playing with. Please resign. You cannot be an inspiration to be in cabinet.
How low was the bar for us to vote an ICC suspect? Yes. In consecutive terms, ICC suspect number 1, Uhuru. ICC suspect number 2, Ruto. Yes. I am not surprised. I am not surprised that this government is hunting and haunting the dissenters of this regime because they are using the Moi manual. Ruto ni mtoto wa Moi. Amefunzwa na Moi siasa za kuabduct watu, siasa za kuua watu, siasa za kuintimidate watu na siasa za kutumia vijana vibaya. Na sisi tumekataa.
Na nyinyi my MPs, this is just me exercising my freedom of speech. We are going to lynch you. Tutawachoma. The only layer that exists, that the only thing that is preventing us from doing so, it's the police. But the way things are going right now, even the tiniest respect we have for these buggers, the police, it's gone. Juu kama wanaendea msee Migori, wanamleta Nairobi, they kill him in a cell, put him in a mortuary, and nothing is done. Where's the respect in that?
We are going to start with the police. And you can tell me about that. They are trained, we're trained to do. Can they deal with 45 million people? We are going to start with the police. Then we are going to come for you. That bubble that you think you're in right now of security and that nonsense, tutawakujia. And you think this is, I don't think, ni kama umesahau how close you are to getting lynched on 25th July. Some of you are running away with ambulances. Some of you, sijui choppers in the underground tunnel. We are going to come for you. Tuliwachagua mtu represent, but you have decided to choose the money. Nyinyi na wewe Kasongo wenu. You have sold your souls to the devil. Nyinyi and that devil, we are going to lynch you all. Na tusisikia story ya morality. Nataka kusikia story ya morality sasa. Where's the morality right now? When people are being killed, kidnapped, beaten to death, none of you, not even one of you has spoken. Hatutaki kusikia story ya morality hiyo time. Tutafunga Jogoo Road, tutafunga Mombasa Road, tutafunga Thika Road. We are going to come for you all. Believe, you know this is coming, and this only ends in one way. You can kill 1,000, 2,000, but mtakuwa funzo, mbwa nyinyi.
The bar was so low that Kenyan voters elected ICC suspects twice. And for some reason, we thought that whatever they were accused of, they wouldn't do it to their own countries. Tafakari ya baba.
Tunachangamsha tu ground. Tunasema round 2 is loading. Round 2 is loading. Watu ambao unawaona hapa ni organizers tu. Tuko na timu kwa ground. Tuko na watu vijana wamechoka na wameamua kwamba this time, if our voices are not heard and if our demands are not responded to, we shall capture the house on the hill. Viva comrades, viva! If our demands are not responded to accordingly, we shall capture the house on the hill.
Kenya kunaendelea kuharibika. Najua Samoei kuna vile acheki anatry kuchange rules. Jiulize hii swali, tafakari ya babu, na ya babu ni haya. If you're a president and you know that there's an election in 2 years time, would you, if you're not sure of coming back, would you repair your office for 2 billion shillings? Would you repair State House for 2 billion shillings? That's a total of 4 billion shillings. If you're not 100% sure that you're coming back. Yes, the reason I will keep doing this, ni kuambia wase, this person is planning to use all methods to come back. So it's up to us to make sure that tumetokea sisi wote. Tokea. Make sure anyone who will be 18 by that time ametokea. Make sure the gap is so big that hata Sudi juu atampigia juu amwambie yamune eko nene.
Kenyan politicians wanafikirianga wanatufanyanga favor. Ati kujenga barabara wanafikiria wanatufanyia favor. Kutujengea mashule wanafikiria wanatufanyia favor. Kusupply us with essential needs wanafikiria wanatufanyia favor. It is not a favor. Hiyo pesa unatumia kujenga barabara, hiyo pesa unatumia kujenga mashule na classrooms, hiyo pesa unatumia kutuletea maji, si ya mama yako. So wacha kupanga wamama wetu wakuimbie kwa sababu unataka kujenga mashule. Wacha kutumia wazazi wetu ati tunataka kujenga barabara wakuje wakuimbie. It is not a favor you are doing for us. It is a taxpayers money you are using. Wewe ungetumia pesa yako kujenga barabara, ungetumia pesa yako kutuletea maji. You can never do that. So wacha kutreat Wakenya ni kama unawafanyia favor kujenga barabara. Ati unatufanyia favor kutujengea mashule. It is not a favor. It will never be a favor. It is a taxpayers money. Mimi natoa tax, Wakenya wote wanatoa taxes. Na hiyo pesa ndio unatumia kutujengea nao barabara. Alafu unakuja kupanga wazazi wetu wakuimbie kwa sababu umejenga classroom. Yaani one classroom unataka wazazi wote wakuje shule wakuimbie, waimbe jina yako kwa sababu umejenga classroom na pesa yetu yenye sisi ndio tumetoa kama taxes. These Kenya politicians that think there's something wrong with them.
There is no way you can treat Kenyans like you are doing for them a favor. It will never work like that. The time has come for us Kenyans to stop this stupidity ya kuimbia politicians kwa sababu wamekuja kujenga mashule. For what? That is our money. We have only given them mandate to be in charge of that money. So there is no way a politician can treat Kenyans like trash. Ati akikujengea barabara anataka nyinyi wote mtoke muimbie. Unamwimbia aje na pesa si yake, na pesa si ya mama yake? This stupidity must stop.
I'd like to start by saying legislators cannot oversight this government because they themselves are not a good example. In fact, they enable budgeted corruption in the finance bill so that they can benefit themselves. Tell me why, sir, you MPs have already passed 600 million to the KRA to change their system to be able to access our M-Pesa and our bank transactions already. You did that yesterday. In fact, on 2nd June, that is what they were doing in Parliament. Tell me why Kimani Ichung'wah stands in front of us and says that bills are passed that we have already refused through public participation, and they are passed and there is nothing we can do about it. Tell me why Kuzurura Bila Break is going around giving out and dishing out money, yet the radiotherapy machine in Kenyatta National Hospital is not working. Tell me why Kindiki is going around dishing money in Mount Kenya, 50 million plus in a month, yet you are reducing expenditure in essential services like CBC, like school feeding program, like Kutoa Linda Mama. Tell me exactly why these people are in place. And if at all you had very good intentions, sir, you would be the first person to put an impeachment motion to take this government home. That is a challenge to you.
It is high time Kenyans realize we are no longer living in democracy, we are living in dictatorship. Just the other day, Rose Njeri, a software developer, was arrested and charged in a court of law. What is the crime, you may ask? For creating a link that will aid people to air their opinions about the 2025 finance bill. Yesterday, the father of an ex-user, Albert Ojwang, was told to start preparing for the funeral of his son. And true to the officer's words, the son turned up dead. The police service released a statement saying that, oh, he banged his head in the cells too hard until he died. Today morning, people of the political class are waking up to tell us, oh, be mindful of how you use social media. You might miss out on visas to the US. We do not want to go to the US. We want to fix our home. Kenya must work for us. The aim is to go there for vacation, but live here because this is home. Be careful of what you post on social media because you might actually miss out on a job. Bruh. This mind-blowing threats and reverse psychology might have worked back in the day, not today. But all in all, it's high time as Kenyans we recognize that we are no longer living in a democracy, we are living in active dictatorship.
All his plans are responsible for the shit we are in as a country, for the hole we are in as a country. For those plans to take place, plan number one is William Ruto must exit the space, and then all the other plans can work. And that is why he says we have no plan, because the plan that we have is to exit him. Ordinarily, he wouldn't like it, and I don't want to blame him for it. But I want to say we have plans, but it's a prerequisite for all these plans to work, for us to stop corruption, for us to stop tribal appointments, for us to restore the dignity of the payslip, for us to restore education, the university financing model that can work, for us to restore health care and make sure that things are working. President William Ruto must be sent home. That is our plan. That is a plan of Gen Z. Indeed, it's a plan by the people of Kenya. As we go around the country, I heard him today crying about one term. There's nothing he can do. Okay. That is a clarion call, one term.
What do you mean by RutoMustGo? How do I go?
Resign. Venye ulikam tu ndo urudi. We. One term.
Mimi kitu naweza sema, Kasongo aleta pay bill, tumchangie pesa ya 5 years atoke. Tunataka.
A man joins politics in 1992. There's bloodshed. He joins the parliament in 1997. Bloodshed. He's a major party in 2007, 2008. Bloodshed. His party's re-election is contested in 2018. Bloodshed. He becomes president in 2024. Blood spills on our streets every damn day. And the perfect example, there is no even perfect example, because what happened today was just crazy work, to be honest. And then the speech following after that, I don't know, man.
Ruto, makosa utafanya 2027, acha tu nikuambie mapema. Ni ati tumepiga kura kuchange governance, tunataka good governance, alafu tunaona tuna lead kwa screen atu watu wamekupigia kura, utatuambia nani alikupigia hizo kura na hizo namba zenye una lead nayo mbele ulitoa wapi?
Abducting us and killing us won't stop us. Sisi ndio future ya this nation. R.I.P. to our fallen soldiers. Yes, they knew that freedom had a price. This is our country, we're not giving up.
I don't know about you guys, but as for me, any content that is not related to what is happening in my country right now, I'm scrolling past it. In solidarity for those young soldiers who have been on the battle for justice, I just, my guilt, my Kenyan guilt cannot allow me to just be comfortable in watching other content. I feel like, right now we have to be on the know of what is happening in our country from time to time. I don't know about you, but as for me, that's how I feel. Thank you.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
This is Selector Dede.
Wanadhani si bongo lala, ikikupita we bongo lala, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ati jikuu kumewaka sana, na mabisto wanachafua rada, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ah, hakuna mboka, peleke shuleni watasoma, madaktari wamegoma, hapo sani Yesu atatuponya. Wambie punde imechoka sana, farasi bado ijapatikana, ni mandai wanagonya na mali wanaponda, unakonda wananona. Maandamano, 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 amise, maandamano, maandamano, maandamano,
Jam down, shop.